Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 katika msimu huu wa tatu, msimu wa mwisho kabisa wa Davina. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 11. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati maswali yakiwa ni mengi kuhusu wapi walipo Jacqueline Mfinanga pamoja na mke wa Dastan Kioba, huku upande wa pili Derrick Ngesa alikuwa anapewa ushirikiano wote na Mheshimiwa Rais ili kusudi kuhakikisha genge lote la Brigadia Jenerali Karanja linateketezwa. Licha kwamba kuna wanajeshi kadhaa wa Brigadia Karanja walikuwa wamekamatwa, lakini hawakudiriki kabisa kuzungumza jambo lolote kuhusu Brigadia Karanja yuko wapi. Na sasa Bwana Ngesa mara baada ya kufuatilia vizuri amegundua kwamba mwanamama Sara Ishengoma ambaye ni mbunge katika bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania alikuwa anawasiliana na watu wa Brigadia Karanja kwenye simu zake, na wakati huu alikuwa anamfuata nyumbani kwake huko Mbezi Msakuzi ili kusudi kumhoji, akiamini kabisa kwamba anaweza kupata kitu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 12 katika msimu huu wa tatu wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Urefu wa ukuta huo ulimfanya Ngesa miguu yake ining'inie hewani. Wazo la kutoa mpaka chini likamtoka na kujuta ni kwa nini alikuwa amepanda bila kujua ndani kupo vipi. Alivyotazama kando aliona kulikuwa na mti, akaanza kujiburuza akitumia mikono mpaka alivyofikia mti huo. Hapo sasa akaukamatia na kuanza kushuka na utaratibu kama mkwezi wa nazi. Alivyotoa chini alichomoa bastora, akaitiza huku na kule, ambapo mbele yake aliona kulikuwa na Toyota Land Cruiser V8 ya mbunge huyo na kando kulikuwa na magari matatu madogo. Macho yake yalimpeleka mpaka mlango wa wani, ambapo alitembea kuufikia na kusikia sauti za watu walikuwa wanazungumza. Karini, nenda kalale, unafanya kitu gani mpaka sasa hivi? Kesho shule. Sauti hiyo kutokea jikoni haikuwa ni sauti ya Mheshimiwa Sara Ishengoma. Ngesa alinyata taratibu mpaka mlangoni na kumwona msichana mdogo ambaye huyu alikuwa amesuka nywele mtindo wa mabutu. Akaamini kabisa kwamba huyu atakuwa alikuwa ni dada wa kazi. Akamlani sana huyo dada kwa kitendo cha kufunga mlango na funguo. Hata hivyo hilo halikumshtua sana Ngesa. Akakumbuka kwamba kwenye bega lake la mkanda mmoja lililokuwa begani mwake kuna funguo maalum ya kutekenya vitasa. Alipozishika vizuri akashika kitasa. Alipoingiza funguo na kuchokonoa kitasa hakikuleta upinzani. Kilifunguka vizuri kabisa. Taratibu akiwa na bastora mkononi, Ngesa alianza kunyata kuingia ndani. Mbele yake aliona kulikuwa na jiko kubwa la oveni na juu kulikuwa na makabati ambayo yalikuwa yamepangiliwa vizuri. Akaurudisha mlango vizuri na kisha kuingia nyuma ya mlango mara baada ya kuhisi kuna mtu alikuwa anakuja. Akiwa nyuma ya mlango, Bwana Ngesa alimuona msichana dada wa kazi aliyesuka mabutu, alikuwa anaweka mboga kwenye friji na kisha akazima taa. Na hilo sasa likamfanya Ngesa afurahie sana, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba anakwenda kulala na zoezi lake lingefanyika vizuri kabisa kwa wepesi. Sasa akatokeza kwenye korido ndefu na pana iliyokuwa na vyumba vitano, kulia vitatu na kushoto viwili. Katika mazingira ya kawaida alikuwa na uhakika kama chumba cha mbunge Sara Ishengoma hakikuwa ni miongoni mwa vyumba hivyo vitano. Hiyo ni kutokana na ngazi ambazo zilikuwa zinaonekana zilikuwa zimepanda juu ghorofani. Kwa sasa Bwana Ngesa hakutaka kupoteza muda, akaanza kupanda ngazi moja baada ya nyingine, ambapo sasa juu alikumbana na mlango mkubwa. Alivyonyonga kitasa ukagoma kufunguka, akalazimika kutumia funguo zake za bandia, na hapo sasa alifanikiwa kuingia. Alipozama ndani alikumbana na sebule kubwa, na kwa sababu kulikuwa na giza totoro, alitoa kurunzi yake ndogo iliyokuwa na mwanga mwembamba na kuanza kukagua ndani ya sebule hiyo, ambapo ukutani kulikuwa na picha za viongozi mbalimbali, lakini pia kulikuwa na TV kubwa nchi 75 kampuni ya Sony, lakini pia kulikuwa na redio ya home theater ya gharama kubwa na kulikuwa na masofa ya bei mbaya pia. Hapo sasa Bwana Ngesa alijua ni kwa namna gani mbunge huyo alikuwa anaishi maisha ya kifahari. Pembeni yake kulikuwa na korido nyingine. Hapo akamulika na tochi na kuona kulikuwa na choo pamoja na chumba kimoja ambacho kilikuwa kimejitenga mwisho.
Mapigo yake ya mbio yalikuwa na kwenda moyo Bwana Ngesa yalikosa kabisa utulivu. Akajua tayari kazi ilikuwa imeanza. Akanyata taratibu kukifuata chumba, na kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kusogea karibu, alikuwa anasikia kelele za sauti za mwanaume na mwanamke, na huku TV ilikuwa nawaka. Na alipofikia mlango aligundua kwamba haukuwa amefungwa vizuri, kulikuwa na wazi kidogo. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanajiamini sana kutokana na kufunga kwa mlango mkubwa. Hilo likamfanya Ngesa achungulie kwa jicho moja ndani. Alichokiona kilimfanya pigwa na mduazo. Mbunge Sara Ishengoma alikuwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, na alikuwa juu ya kiuno cha mwanamume, na alikuwa anazungusha kiuno kama sio yeye vile. Alikuwa katika dunia nyingine kabisa ya huba. Tukio hilo likamfanya Ngesa ameze mate kwa kuangalia sinema ya bure kabisa. Ikampendeza aanze kubadilisha mapozi, kwa sababu alikuwa anasisimka mno katika mwili wake. Kuna kipindi hata yeye alikuwa anatamani aangalie pembeni, lakini sasa akajikuta alikuwa ananogewa na namna vile ambavyo mbunge huyo alivyokuwa mtundu kitandani. Miguno mbalimbali alikuwa anaitoa katika tendo hilo, lakini pia hawakuishia hapo. Walibadilisha mikao mbalimbali ya kufanya mapenzi ili mradi waendelee kupata raha duniani. Dakika 5 hivi baadaye walikuwa wamelaliana. Kwa Ngesa ulikuwa ndio muda mwafaka kabisa, kwa sababu hakuwa anapenda kuwakatisha. Hivi ulifunga mlango kweli Mama Karini? Sauti nene iliyokuwa na madaraka ilisikika, ilikuwa inazungumza pale kutokea ndani. Ngesa hakuweza kabisa kumwona mwanaume huyu ambaye alikuwa anazungumza alikuwa anafanana vipi, kwa sababu alikuwa kwenye kona kabisa ya kitanda. Mlango wa nini tena mpenzi? Mimi nimechoka bwana. Tulifunga mlango wa kule sebuleni. Basi sawa, wacha nikaoge basi. Alikuwa anazungumza pale Sara. Ngesa alikuwa anaona kila kitu mpaka Sara alivyokuwa anavuta kanga yake na kuelekea mlango wa bafuni. Hapo ndipo sasa Bwana Ngesa akaingiza mguu mmoja ndani kwa tahadhari. Akamwona mwanamume mzee kiasi alikuwa amelala. Alikuwa amelala amegeukia ukutani, na Sara Ishengoma alikuwa anaelekea bafuni, huku nyuma alikuwa anatingishika tu na nusu ya mapaja yake alikuwa nje, kwa sababu alikuwa amevaa kanga moja iliyoanzia kifuani. Ngesa akamsogelea kwa kunyata, na huku alikuwa na bastora yake mkononi, akamwekea kichwani kwenye kisogo. Ishengoma, tulia hivyo hivyo. Kwa sauti ya chini kabisa Bwana Ngesa alikuwa anazungumza vile na kumfanya mume wa Sara Ishengoma kustuka. Tukio la kuvamiwa lilimshangaza mno mwanaume huyu. Akachomoa bastora chini ya mto, lakini kabla hata hajafanya lolote Bwana Ngesa akamwahi na kisha kumwelekezea bastora usawa kichwani. Tupa bastora yako chini mzee. Sitaji kabisa kuua mtu usiku wa leo. Alikuwa anazungumza Bwana Ngesa kwa sauti ambayo ilikuwa inamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza, na hiyo ilimfanya mzee huyo azidi kutetemeka zaidi. Niko na pesa kwenye drawer ya meza pale. Usimuue mke wangu na kusihi. Sina shida kabisa na pesa mzee. Wakati Bwana Ngesa anazungumza ilimfanya Sara Ishengoma apate mwanya wa kugeuka. Derek Ngesa. Sara Ishengoma aliita vile kwa mshangao mkubwa. Mduao aliopigwa ulimfanya aishiwe kabisa nguvu. Hakujua kabisa Ngesa alikuwa ameingia vipi katika ngome hiyo ambayo kimsingi ilikuwa inalindwa. Jasho jembamba lilianza kumtoka kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa Ngesa. Kaa kwenye kiti hapo Sara. Kuna kitu nahitaji kutokea kwako. Na nataka nikuambie ukweli kabisa kwamba ushirikiano wako ndio utakufanya uendelee kuwa hai. Nafikiri unanielewa vizuri kabisa Sara Ishengoma. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa na kumfanya mwanamke huyo mbunge atembee mpaka kwenye sofa na kukaa kweli. Umeingia vipi ndani kwangu Ngesa? Sara alikuwa anauliza pale swali. Wasiwasi wake ulikuwa kwa walinzi wake ambao walikuwa nje. Alikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba walinzi watakuwa wameuawa. Lakini sasa alivyovuta pazia, aliwaona walinzi walikuwa na randaranda huko nje bila kuwa na wasiwasi kabisa. Akahisi kuwachukia walinzi na kuwapiza kwamba atawafukuza kabisa kazi, kwa sababu aliona hakuna chochote ambacho alikuwa analinda. Hilo silo lililonileta hapa Sara. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Derek? Uliniona nikiwa nafanya mapenzi?
Sara alikuwa anauliza pale swali, ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaona aibu. Unamjua vipi Luteni Sagasa? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kutokea kwa Derrick Ngesa akiwa katika uso wa mbuzi. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba hakutaka kupotezewa muda wake. Alikuwa anahitaji majibu tu basi. Luteni Sagasa? Ishengoma. Mara zote mimi wasipende kabisa kuuliza kitu kimoja mara mbili. Kwa macho yako niliyoyaona, nafikiri unajua vizuri kabisa kitu gani ambacho mimi ndicho kimenileta hapa kwako. Luteni Sagasa ndio nani, Derrick? Alikuwa anauliza pale swali Sara. Hapo sasa Bwana Ngesa alisogea karibu yake kabisa na huku alikuwa na bastora mkononi mwake. Akamgusisha nayo kichwani Sara. Hilo lilikuwa ni tukio ambalo lilimfanya mwanamke huyu atetemeke kwa hofu kubwa. Historia ya Ngesa alikuwa anajua vizuri kabisa, na sio ajabu angepigwa risasi na kufa pale pale. Kupitia kioo cha kabati Ngesa aligundua kitu, na hiyo ilikuwa ni baada ya kumwona mume wa Sara Ishengoma alikuwa anapapasa bastora yake. Pale pale sasa Bwana Ngesa alimgeukia. Mzee, nakwambia ukweli kabisa kwamba wewe ndio utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufa humu ndani. Tupa bastora yako chini. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na ili kusudi Ngesa kurahisisha zoezi lake, akamchukua mzee huyo na kisha kumshusha kitandani akiwa uchi wa mnyama, akamburuza mpaka bafuni, huku akamfunga kamba na kumweka chini ya sinki na kisha kurejea tena kwa Sara. Nahitaji kujua mahusiano yako wewe na Luteni Sagasa. Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa mara ya pili tena. Badala ya mwanamke huyo kujibu hilo swali, akacheka kwa nyodo na huku alikuwa anarembua macho yake na kulamba lips. Kwa Ngesa alikuwa anajua nini maana yake. Derrick, mimi nitakupatia kitu chochote ambacho unahitaji. Alikuwa anazungumza pale Sara na huku alikuwa anajilegeza. Sio kwa sasa hivi Sara. Nahitaji kujua una mahusiano gani na Luteni Sagasa. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Muda waliopoteza ulikuwa ni tayari umeisha. Alichokifanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kumshika nywele Sara na kisha kumuinua nazo, akamburuza mpaka bafuni. Kelele ambazo alikuwa anapiga Sara hazikumsaidia kabisa. Ndani ya bafu hilo kulikuwa na choo cha kukaa. Akamsukuma na kisha kumshika kichwa chake na kutumbukiza ndani ya sinki hilo. Akafanya hivyo kwa kama sekunde 50 na kisha kumtoa. Nahitaji kujua una mahusiano gani na Luteni Sagasa? Alikuwa anauliza pale Ngesa. Kitendo cha Sara kutolewa kilimfanya aheme kwa pupa. Baadhi ya maji ya chooni yalimwingia mdomoni na puani pia. Akamtumbukiza tena na kumtoa. Zoezi hilo halikukoma mpaka Sara akaanza kuzungumza kila kitu ambacho alikuwa anajua yeye kuhusu uhusiano wake na Luteni Sagasa. Ni bwanangu. Sara Ishengoma akaropoka vile. Na hilo lilikuwa ni tukio lilomfanya mzee aliyekaa chini ambaye ni mumewe apigwe na mshtuko wa wazi kabisa. Alikuwa anasikia kwamba eti mkewe alikuwa anachipuka. Lakini hata hivyo Ngesa alikubuhu kwenye masuala hayo ya kuhoji watu. Aligundua kwamba jibu la Sara Ishengoma halikuwa la kweli hata kidogo. Alimtizama machoni na kisha kumtanika kofi kavu ambalo hili lilimuyumbisha mpaka akajigonga ukutani. Akamvuta na kisha kumtumbukiza tena kwenye maji ya sinki. Humo alimkandamiza kwa dakika moja nzima na kumfanya mwanamke huyo akukuruke kama kuku kwa kukosa pumzi. Nasema Ngesa, nasema. Hatimaye Sara alizungumza hivyo. Akazungumza kila kitu kuhusu pesa ambazo aliingizwa katika akaunti yake ili kusudi amlaghai waziri wa mambo ya ndani. Akamweleza Ngesa jinsi vile ambavyo alilala na huyo waziri ili kusudi atoe password ya kompyuta yake. Mara baada ya hapo silaha zikachukuliwa na jeshi la brigade ya Karanje. Na siku hiyo usiku alikuwa na mpango wa kutoroka. Mbaya zaidi walikuwa wameshagonga hati bandia za kusafiria. Taarifa hizo zilimsisimua sana Derrick Ngesa, na hakuwa na uhakika kama angeweza kuwa wahi ili kusudi wasitoroke hapa nchini. Wanaondoka na ndege ya saa 5 usiku, kampuni ya ndege ya KLM. Alikuwa anazungumza pale Sara Ishengoma. Ngesa aliangalia saa yake ya mkononi na kuona kwamba zilikuwa zimebakia dakika kama 55 tu ndege iruke. Akili yake ilikuwa imevurugwa kwa sababu alikuwa na usongo mkubwa mno na brigade ya Karanje.
Na alikuwa anatamani kumtia mikononi hata babake mzazi mzee Robert Ngesa. Kusikia kwamba eti walikuwa wanatoroka, hizo zilikuwa ni taarifa mbaya sana kwake. Tukielekea upande wa pili, maandalizi ya safari ya Brigedia Karanja akiwa na mzee Robert Ngesa yalipangwa kiukamilifu kabisa. Ilikuwa ni lazima tu siku hiyo waondoke hapa nchini na kuelekea nchini Urusi. Njama na mipango hiyo ilisukwa na watu makini mno. Hata ingekuwaje, ilikuwa ni vigumu sana kugundua kwamba walikuwa wanatoroka. Brigedia Karanja alipachika ndevu za bandia zilizokuwa na sharibu nyingi mdomoni, na huku kichwani alikuwa na kofia ya duara. Miwani mieusi machoni ilimfanya mpaka dereva aliyekuwa anambeba siku zote atandwe na hofu, lakini hakuwa na jinsi, kwa sababu Brigedia Karanja alikuwa amebadilika mno. Dereva huyu ilikuwa ni lazima tu ampeleke abiria wake katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa malipo ya shilingi 100,000 wakitokea maeneo ya Mtava. Dereva alishikwa na wasiwasi mkubwa, lakini kwa wakati mmoja alikuwa anafurahia kwa sababu pesa aliyopewa na kazi ambayo alikuwa anafanya vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata hivyo hakuacha kuangalia kioo cha katikati akiwa anamtazama abiria wake vile ambavyo alikuwa anahangaika kwenye siti. Brigedia Karanja hakutulia kabisa kwenye siti yake, na mara kadhaa alikuwa anaangalia nje, na mara mbili tatu alikuwa anageuka nyuma kuhakikisha hakuna gari yoyote ambayo ilikuwa inamfuatilia. Dereva taksi kwa mwendo wa kawaida aliingia katika uwanja wa ndege na kisha kupewa kadi maalum ya wageni. Hapo sasa aliendesha gari mpaka kwenye maegesho, na kwa heshima zote alishuka na kumfungulia abiria wake mlango, na huku alikuwa anamsaidia kubeba mabegi pia. Usijali kijana, Brigedia Karanja alikuwa anazungumza vile akimzuia dereva huyu asimsaidie chochote. Mara baada ya hapo akatoa pesa shilingi 100,000 na kumkabidhi. Nakushukuru sana mzee wangu, na kutakia safari njema, na huko ambako nafika basi ufike salama. Dereva taksi alishukuru, na huku katika moyo wake alikuwa anafurahia sana, kwa sababu tangu ameanza kazi ya dereva taksi alikuwa hajawahi kabisa kupewa pesa kubwa kwa mkupuo namna kama hiyo. Kwa haraka haraka alianza kutafakari ni kiwanja gani kingekuwa na warembo siku hiyo, ili kusudi kama ikiwezekana basi aondoke na warembo watatu kwa mpigo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa hiyo pesa basi mtaa anaoishi yeye alikuwa ni bilionea. Kwa sasa hakupoteza muda, aliingia ndani ya taksi yake na kuondoka kwa haraka katika eneo hilo. Brigedia Karanja yeye alitembea kwa mwendo wa kawaida, na huko pasipoti yake ilikuwa mkononi. Alikuwa amelibeba begi moja mgongoni na begi jingine kubwa alikuwa analiburuza mpaka alipofika sehemu maalum ya kusubiria ndege na abiria wenzake. Hapo akachukua simu na kumtafuta mzee Robert Ngesa hewani. Ndio naingia getini hapa mzee. Basi kama tulivyozungumza. Sawa. Brigedia Karanja pamoja na mzee Robert Ngesa hawakutaka kuongozana kwa pamoja, wakihofia macho ya watu, na ndio maana kila mtu alitoka kivyake. Saa 4:30 za usiku Brigedia Karanja alikuwa kwenye kidirisha kidogo na alikuwa ametoa pasipoti yake ili kusudi igongwe muhuri. Mwanamke huyo mrembo ambaye alikuwa na sura ya Kisomali alikuwa anamtazama mara mbili mbili mzee huyo. Abdulaziz Mohamed. Mwanamke huyu alikuwa anaita vile jina hilo na kisha kumtazama Brigedia Karanja. Ni tukio ambalo lilimfanya Brigedia Karanja ageuke nyuma akidhani kwamba mtu wa pembeni yake ndio alikuwa anaitwa. Lakini ghafla alikumbuka kwamba hilo ndilo lilikuwa ni jina lake feki ambalo alikuwa ameandika kwenye pasipoti mpya ambayo ilikuwa imetengenezwa kimagumashi ili kusudi asafiri bila kugundulika. Naam binti. Vua miwani tafadhali mzee. Alikuwa anazungumza vile binti huyu. Ni kweli kabisa Brigedia Karanja alivua miwani yake na kisha kuambiwa pia avue kofia kwa sababu hivyo vitu vilikuwa haviruhusiwi. Wasiwasi walitawala katika moyo wake, lakini akajitahidi kuficha hali hiyo kabisa. Na kutakia safari njema mzee. Mwanamke huyo hatimaye alizungumza hivyo, na huku alikuwa anatoa tabasamu na akagonga muhuri pasi ya Brigedia Karanja. Na hiyo ilikuwa ni hatua kubwa sana kwake Brigedia Karanja. Hata hivyo hakutaka kujipatia uhakika wa asilimia zote 100 kwamba alikuwa amefanikiwa, na ndio maana aligeuka huko na kule kutizama kama kuna mtu anamtizama kwa mashaka. Akagundua kwamba kila mtu alikuwa na 50 zake tu. Kwa sasa hakukaa sana.
Mara baada ya dakika kama 10 nyingine, abiria wakaruhusiwa kuingia ndani ya ndege. Hapo akamuona na mwenzake mzee Robert Ngesa pia. Bila kumsemesha akampita na kisha kukaa nyuma ya siti ambayo ilikuwa inafuata. Kutokusalimiwa na mzee Robert Ngesa kulimfanya aamini kwamba sura yake bado haijagundulika. Tukirejea huku upande wa pili kwa Derrick Ngesa, yeye alikuwa anahisi kuishiwa nguvu kabisa. Alikuwa anatamani kuruka kwa kasi na kuchukua usafiri ambao ungemfikisha uwanja wa ndege muda ule ule, kwa sababu dakika zilikuwa zimebaki chache mno. Lakini hilo lisingeweza kabisa kutokea. Muda ulikuwa ni mchache mno. Pale pale sasa, bila kupoteza muda, akataka kupiga simu Ikulu ili kusudi amwambie Mheshimiwa Rais Benjamin kila kitu vile ambavyo kinaendelea. Alivyofikiria kitu kimoja tu kikamfanya asite. Mheshimiwa Rais Benjamin ilikuwa inajulikana na kila mtu kwamba alikuwa ameuawa kwenye ndege. Hilo likamfanya sasa aanze kuisaka namba ya IGP Boniface Marwa. Simu hiyo ilimkuta kituoni, alikuwa anashughulikia kesi nzito ya mwanamke ambaye huyu alikuwa amemuua mumewe kwa kumkatakata na mapanga. Halo IGP, unazungumza na Derrick Ngesa. Alikuwa anazungumza pale Ngesa mara baada ya simu hiyo kupokelewa upande wa pili. IGP Marwa alitulia kidogo ili kusudi kusikiliza maelekezo. Mara baada ya hapo alishusha pumzi ndefu. Mheshimiwa Rais ndio anatakiwa kutoa amri kama hiyo na sio mtu mwingine yote ule. Hatuendi kama hivyo Ngesa. Sawa sawa. Lakini ni jambo la kiusalama IGP. Sawa, najua kwamba ni jambo la kiusalama. Lakini kile ambacho nasema hapa ni kwamba nataka kupokea simu kutoka Ikulu na sio simu nyingine yote ile. Kwani hauna taarifa? Taarifa gani? Hauna taarifa za Mheshimiwa Rais Benjamin kwamba amefariki dunia? Derrick, nimetoka kuzungumza na Mheshimiwa Rais Benjamin jana. Najua kila kitu ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza vile IGP Marwa kutoka upande wa pili wa simu. Kuna kitu ambacho Derrick Ngesa alikuwa ameanza kuhisi kichwani mwake, nacho ni kupoteza kumbukumbu. Hapo ndipo sasa alipokumbuka kwamba taarifa za kwamba Rais Benjamin alikuwa hai, askari wote wa ngazi za juu kabisa za serikali walikuwa wanajua, akiwepo IGP Marwa pia alikuwa anajua. Alipokata simu pale pale alipiga simu Ikulu ili kusudi kuomba msaada wa askari. Sawa Ngesa, nimekuelewa vizuri kabisa. Lakini pia kuna jambo moja hapa Mheshimiwa Rais. Jambo gani tena Ngesa? Nilikuwa naomba sana Sara Ishengoma awekwe chini ya ulinzi, asije kuharibu kabisa harakati ambazo zinaendelea. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Tekelezo hilo lilifanyika ndani ya dakika 5 tu, kwa sababu defender 3 mali ya jeshi la polisi zilikuwa zimezingira tayari nyumba ya mbunge Sara Ishengoma, akawekwa chini ya ulinzi mkali. Kwa sababu ilikuwa ni amri kutokea kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, ilibidi sasa mbunge Sara Ishengoma aanze kuhojiwa humo ndani ya nyumba yake. Nipatie funguo zako za gari pamoja na magazini 2. Ngesa alikuwa anaomba hivyo vitu vifanyike. Ni kweli kabisa alipewa funguo za gari pamoja na magazini ambazo zilikuwa zimejaa risasi ndani yake. Kitendo cha kupokea, akaanza kushuka ngazi mbili mbili, akatoka getini na kisha kuona maaskari walivyokuwa makini. Akaingia ndani ya gari na kisha kurudisha nyuma. Hakutaka kabisa kupoteza muda. Akalitoa gari kwa kasi ya ajabu sana mpaka maaskari wakashika vichwa. Da, bwana atafika kweli yule? Askari mmoja alikuwa anamuuliza pale swali mwenzake, lakini swali lake lilikuwa linaonekana kupuuzwa kwa sababu kila mtu hapo alikuwa anamfahamu Ngesa kindakindaki kwamba hakuwa ni mtu wa mchezo kabisa. Tukielekea tena huko upande wa pili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hakuna defender yoyote mali ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa inaruhusiwa kuingia ndani ya geti kubwa la uwanja wa ndege, wala askari yoyote yule kuingia ndani pia. Hayo ndiyo yalikuwa ni maagizo ambayo alikuwa ametoa Rais Benjamin kumwelekezea Ngesa, akimpatia sababu kwamba hiyo ingemshtua sana Brigadier Karanje na kufanya hiyo kazi iwe ngumu. Kwa sasa wale walioruhusiwa kuingia walikuwa ni watu wa usalama wa taifa na baadhi ya makachero waliovaa nguo za kiraia tu basi. Gari 7 ambazo zilikuwa zimeingia katika uwanja wa ndege kwa muda tofauti Zilikuwa zimepaki katika maegesho maalum. Usalama wa taifa walishuka na kila mtu alijigawa katika upande wake. Hakuna abiria yoyote ambaye alikuwa amestukia chochote, na hiyo iliwafanya wawe huru kwa sababu walikuwa wamevaa nguo za kiraia na hata magari waliokuwa wanatumia pia yalikuwa ni magari ya kawaida. Kuna baadhi ya watu wa usalama wa taifa walituma kwenda ndani kabisa na kujifanya walikuwa ni wabeba mizigo. Lakini dakika 10 zima hakukuwa na dalili yoyote ya Brigadier Karanja wala mzee Robert Ngesa kuonekana katika uwanja huu wa ndege. Vipi, bado tu hajaonekana? Bado hajaonekana. Na kule juu vipi John, tupatie ripoti? Hata huko juu pia hakuna kitu mkuu. Headphones za masikioni walizokuwa wamevaa ziliwafanya wao wanafanya mawasiliano kwa urahisi kabisa. Lakini dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu na hakukuwa na dalili yoyote ile. Hata hivyo, mara kwa mara Derrick Ngesa alikuwa anapiga simu akiwa njiani kuuliza ripoti. Alikuwa anahisi kuchoka kabisa kwa sababu taarifa za kutoonekana kabisa kwa Brigadier Karanja huko uwanja wa Taifa zilikuwa zinamuumiza mtima. Wakati mwingine alikuwa anahisi kwamba huenda Sara Ishengoma atakuwa amemlisha matango poli. Na ndege ya shirika la ndege la KLM imeshatua? Ngesa alikuwa anauliza pale kwenye simu. Imetua muda mrefu sana na kwa sasa inataka kuondoka. Shit. Msiruhusu kabisa ndege iondoke, sawa? Na kama inawezekana basi ombeni listi ya abiria wote waliokuwepo ndani ya ndege. Kuweni makini sana na hati za bandia, ni vigumu sana kumtambua. Ngesa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa ndani ya gari Mark X, mkono mmoja ulikuwa umeshikilia simu na mmoja ulikuwa umeshikilia usukani. Padeli za mafuta zilikuwa zimegusa chini kabisa, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba gari ilikuwa inakimbia mithili ya roketi. Angejilaumu sana Bwana Ngesa kama asingemtia Brigadier Karanja na babake mzazi Robert Ngesa katika mikono yake siku hiyo. Hata hivyo, kama angewakosa basi mbunge mwanamama Sara Ishengoma angekuwa katika wakati mgumu sana, na hiyo ilimfanya ang'ate meno yake kwa hasira mno. Na mara baada ya kukunja kuona kuingia ndani ya geti kubwa la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alinyoosha moja kwa moja mpaka ndani akitaka kupita ndege. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kufanya jambo la hatari mno, lakini hilo hakujali. Kile ambacho alikuwa anataka yeye Bwana Ngesa ilikuwa ni kumtia Brigadier Karanja katika mikono yake na sio vinginevyo. Alivyohakikisha kwamba alikuwa amewasili na kuingia uwanja wa ndege mdogo, akatoa bastola yake na kisha kuipachika kiunoni. Akaanza kutembea mpaka kwenye ukuta mrefu ambapo huko alitizama huko na kule, na kisha aliuparamia. Alipochungulia upande wa pili akaona miale ya tochi na taa za ndege kwa mbali. Hata hivyo moyo wake ulikosa kabisa utulivu mara baada ya kusikia mbwa walikuwa wanabweka sana katika upande ule ambao alikuwa anatazama. Alikuwa anaelewa vizuri kabisa kwamba mara baada ya dakika chache angeonekana, kutokana na kwamba hao mbwa mali ya jeshi la polisi walikuwa na mafunzo makali ya kuhisi harufu tofauti. Kitendo cha kutua tu mbwa wa polisi walizidi kubweka. Hapo sasa akasikia purukushani za mtu zilikuwa zinakuja upande alipo. Ngesa akajificha nyuma ya chuma kikubwa, lakini hilo halikuweza kumsaidia kwa sababu mbwa hao wakali walikuwa wanatoa ulimi nje. Taratibu sasa akaanza kushika bastola yake vizuri mara baada kuona kifuli cha mtu kilikuwa kimeshika mtutu wa bunduki na kilikuwa kinafuata pale ambapo alikuwepo. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba askari huyo alikuwa anafuata maelekezo ya mbwa wake. Shh, shh, shh. Weka mtoto chini. Ngesa kabla hajawahiwa yeye akachomoka mafichoni haraka, na huku alikuwa na bastola mkononi. Mbwa alikuwa anazidi kubweka tu mara baada kuwa na tukio hilo. Isingekuwa askari huyu kuushika vizuri mnyororo wa huyo mbwa, basi huenda mbwa huyo angemjeruhi Ngesa na kumdorosha chini, kwa sababu alikuwa ni mbwa mnene mithili ya ndama ya ng'ombe. Naitwa Derrick Ngesa, ni afisa usalama. Derrick Ngesa alikuwa anajaribu kutoa utambulisho wake mfupi, ingawa alikuwa anaweza kumjeruhi ama hata kumuua kabisa huyo askari. Kitambulisho chako, niamini kile ambacho nakwambia afande, na kama ningekuwa ni mtu mbaya, sidhani kabisa kama ungekuwa hai mpaka sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa, na hilo ambalo Ngesa alikuwa anazungumza lilikuwa ni kweli kabisa, kwa sababu Ngesa alishika bastola na kidole chake kilikuwa kwenye trigger tayari kwa ajili ya kufyatua risasi. Ni tukio lililofanya jamaa huyo taratibu aweke mtoto wa bunduki chini bila kupenda.
Jasho jembamba likaanza kumtoka. Hakuwa na uhakika kabisa na maneno ambayo Ngesa alikuwa anazungumza. Wakati mwingine alikuwa anatamani aache mnyororo ili kusudi apoteze utulivu wa Ngesa, kwa sababu huyo mbwa angemrukia Ngesa na hapo ingekuwa ni rahisi sana kwake kufanya shambulio la kushtukiza. Lakini sasa mara baada ya kufikiria sana, akajionya kufanya hivyo kwamba inaweza kuwa ni hatari zaidi kwake. Na mbona sasa umepita katika upande wa huku? Ni kitu gani ambacho unahitaji? Jamaa huyu ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi alikuwa anauliza pale swali kwa hofu mara baada ya kufanya jitihada za kumtuliza mbwa wake. Ni mambo ya kiusalama. Endelea na ulinzi. Unaitwa nani? Naitwa Bosco Blaza. Bosco Mutashobya. Unatoka kituo gani cha polisi? Kituo cha Gongo la Mboto. Mbele kuna askari wangapi? Kwa upande wa huku niko mimi tu peke yangu. Mwenzangu ametoka kidogo kwa sababu watu nakuwa wawili. Basi sawa, kuwa makini. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa kupitia macho ya Bosco Mutashobya. Ngesa akaamini kabisa kwamba asingeweza kumdhuru. Kwa alimpatia mgongo na kuendelea tu na safari yake ya kusonga mbele, na huku katika moyo wake alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa na alikuwa anajilaumu sana ni kwa nini alimwamini kwa kiasi kikubwa Bosco Mutashobya. Lakini Bwana Ngesa alipiga moyo konde akiamini kwamba kwa wakati mwingine inatupasa kuwaamini binadamu wenzetu, lakini sio kwa asilimia zote 100. Mbele yake aliona kulikuwa na senyenge pamoja na kontena kando yake lililokuwa na urefu wa futi 40. Hilo halikumpatia tabu yoyote ile. Akaweka bastora kiunoni, lakini ile tu anataka kuparamia kwa juu akahisi kitu kilichomfanya akose utulivu. Hofu ikaanza kumtanda Bwana Ngesa. Nywele zake zikaanza kumsimama. Kwa umakini wa hali ya juu kabisa akashikilia bastora yake kisawasawa. Je, Bwana Ngesa alikuwa ameona kitu gani hapa? Huku ndani ya uwanja wa ndege sasa, badala ya ndege kuanza heka heka za kuruka angani ilivyogonga saa 5 kamili za usiku, ilikuwa ndio kwanza wahudumu wanarandaranda huku na kule wakiwa wanatembea na kunongonezana. Jambo hilo likamfanya Brigadia Karanje ambaye alikuwa katika muonekano wa babu mwenye mvi nyingi akose kabisa utulivu. Akaanza kutizama huku na kule. Kupitia dirishani aliona wanaume wawili walikuwa wanaongozana na kupanda ngazi kwa kasi. Tukio hilo likamfanya Brigadia Karanje apigwe na butwa na taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani mwake kwamba kulikuwa na hatari. Isingekuwa rahisi hata kidogo kwa abiria yote kuruhusiwa kuingia kwa sababu geti lilikuwa tayari limefungwa. Lakini sasa hao walikuwa wanaingia wanaelekea wapi? Alichofanya Brigadia Karanje ilikuwa ni kuchukua simu yake ya mkononi, akaanza kuandika maneno fulani na kisha akasimama. Usalama kimenuka. Ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unasomeka juu ya kioo cha simu ya Brigadia Karanje, na huku alikuwa anaupitisha kwa mzee Robert Ngesa katika siti ya nyuma. Kwanza mzee huyo alitaharuki, na cha pili alipigwa na butwaa kubwa mara baada ya kumtizama babu huyu ambaye hakuwa amemjua kabisa mwanzo kwamba alikuwa ni nani. Lakini sasa alivyotuliza akili vizuri, aligundua kwamba alikuwa ni mwenzake Brigadia Karanje, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuona mtindo aliokuwa anatembea. Kwa tahadhari na yeye akasimama na kuelekea upande wa chooni. Sijaelewa Brigadia Karanje, Mzee Ngesa alikuwa anauliza pale kwa sauti ya chini mara baada ya kumfikia Brigadia Karanje. Naona kuna jambo haliko sawa hapa mzee. Wameshajua kwamba tuko ndani ya hii ndege. Ni kwa nini unasema kama hivyo? Fungua pazia dirishani na kisha angalia. Alikuwa anazungumza pale Brigadia Karanje. Hapo sasa mzee Ngesa akapata nafasi ya kufungua pazia la katikati. Kupitia korido aliwaona wanaume wanne walikuwa wamesimama na walikuwa wanaanza kukagua pasipoti za wasafiri. Unafikiri kwamba wanaweza kutugundua? Sina uhakika na hilo, lakini kujihami ni muhimu sana. Kwa sasa hapa tutafanyaje Karanje? Nifuate. Brigadia Karanje alikuwa anazungumza vile. Michezo ya kikomando na mafunzo ya kijasusi ambayo Brigadia Karanje alikuwa nayo yalimfanya ajue jinsi ya kutoroka akiwa ndani ya ndege. Kwanza kabisa alianza kutafuta sehemu ya mizigo, akatembea na kisha kuchomoa kisu kidogo ambacho mara nyingi hupenda kukitumia. Chini kulikuwa na kapeti zito jekundu.
Akalinyanyua na kisha kulichana. Akakumbana na kitu kama lichuma ambalo lilikuwa na skurubu. Kwa kutumia kisu hicho cha kijeshi akaanza kufungua moja baada ya nyingine. Skurubu zote zilivyoachia akaliinua kwa juu na kisha kwa chini aliona kulikuwa na mabegi na mizigo mingi. Akawa sasa na uhakika. Akampisha mzee Robert Ngesa apite na kisha akafuatia yeye kwa nyuma. Akalifunika ile chuma na kisha kuanza kupanda juu ya mizigo. Sasa kazi ya kutafuta matairi ya nyuma ya ndege ikaanza mara moja, wakiamini kabisa kwamba kwa kufanya kama hivyo ingekuwa ni rahisi sana kwao kuchomoka bila kushtukiwa. Lakini pia huku nyuma ndani ya ndege msako ulikuwa unazidi kuendelea tu. Samani dada, abiria mwenzako yuko wapi? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa Detective Maximilian Bomarwa, mwanamume mwembamba mrefu na kiunoni alikuwa na bastora iliyokuwa na uchu. Usongo ambao alikuwa nao ulikuwa unazidi zaidi kipimo chake, na ndio maana alianza kumkagua abiria mmoja baada ya mwingine, ingawa hakuwa anajua kabisa sura ya Brigadia Karanja inafanana vipi kwa muda huo. Hata hivyo alikuwa anaamini kubobea kwake katika kazi hiyo basi kungefanya mgundue mapema kabisa Brigadia Karanja. Lakini licha ya hayo yote, kilichokuwa kinamfanya ahahe ilikuwa ni kutokana na kwamba agizo hilo lilikuwa limetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Kukosekana kwa abiria wa pembeni katika kiti cha ndege ambacho alikuwa amekaa mwanamke mrembo ambaye alikuwa anaonekana kwamba yuko busy tu na mambo yake, kulimfanya aibue hoja mpya kabisa na kujenga sura ya tofauti. Sijajua atakuwa ameelekea wapi, lakini nafikiri kwamba atakuwa ameenda chooni. Amekwenda muda gani? Ni kama dakika 10 tu zilizopita. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke. Kupitia korido hiyo hakuweza kabisa kuona mlango wa chooni kwa sababu ulikuwa umezibwa na pazia, na hilo likamfanya aombe pazia lifunguliwe. Akamuona mwanaume mmoja alikuwa anatoka chooni. Ndiyo yule anayetoka au? Detective Maximilian alikuwa anauliza vile swali. Mwanamke huyo mrembo aligeuza shingo nyuma na kutikisa kichwa kuashiria kwamba sio yeye. Inawezekana vipi sasa? Anafanana vipi huyo mzee? Alikuwa anauliza vile swali. Ni mzee mzee hivi, amevaa kofia kubwa na miwani. Ni yupi kati hawa watu hapa? Detective Maximilian alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anatoa picha kubwa ambayo hiyo ilikuwa imejaa abiria wote waliotakiwa kusafiri na hiyo ndege, na kisha akamtazama huyu mwanamke mrembo. Ni huyu hapa. Mwanamke huyo alizungumza vile, na huku alikuwa ni mwenye uhakika. Nguo pamoja na mavazi ambayo alikuwa amevaa abiria mwenzake yalikuwa ni yale yale. Na kwa haraka zaidi hizo picha zilikuwa zimepigwa na CCTV kamera ambazo zilikuwa ndani ya huu uwanja wa ndege. Detective Maximilian hakukaa sana. Aliposogea katika kiti ambacho kilikuwa kinafuata, alipewa taarifa ambayo ilikuwa inazidi kumsisimua zaidi, kwa sababu abiria mwingine pia hakuonekana kwenye hiyo siti. Hapo ndipo sasa umakini ukaongezeka zaidi. Wakaingia katika vyoo vyote vya ndege bila kuwa na mafanikio yoyote yale. Walivyoingia katika upande wa jikoni katika mkono wa kushoto, waliona zulia lilikuwa limechanwa. Kwa udadisi wa haraka haraka wakajua kabisa nini kilikuwa kimeendelea. Taarifa zikatolewa. Ndege ikazungukwa na maafisa wa usalama 10 kuhakikisha mtu yoyote ule anayetoka ama hata kuingia wanamuona bila chenga yoyote ile. Kitendo cha mzee Robert Ngesa kutua kwenye kontena, ndipo maafisa wa usalama walifika. Kwa maana hiyo sasa, kama angechelewa kwa sekunde moja tu nyuma, basi alikuwa anaonekana. Mara baada ya kutoka kwenye tairi la nyuma la ndege, waliamua kujigawa, kila mtu akashika uelekeo wake. Brigadia Karanja alitokomea kwenye usawa wa matenki ya mafuta ya ndege, na huko mzee Robert Ngesa alikuwa ameshika katika upande wa mashariki ambapo huko kulikuwa na kontena kubwa. Hapo sasa mzee Ngesa alipanda na kutua chini, na huku akiwa ni mwenye wasiwasi mkubwa. Na hiyo ilimfanya Ngesa, ambaye huyu alikuwa katika harakati za kuruka kontena hilo, atulie kidogo kwanza, kwa sababu kishindo hicho kilimfanya ajihami. Akapitisha utulivu kidogo na kisha kuona kivuli cha mtu alikuwa anarudi nyuma na kumuona mzee mfupi kiasi ambaye huyu alikuwa amevaa kofia ya duara na alikuwa anatembea kwa kunyata. Kwa muonekano huo akashindwa kabisa kumgundua kwamba alikuwa ni nani, na alivyotaka kuchukua 50 zake achane naye mzee huyu, Ngesa akajionya kufanya hivyo. Taratibu sasa alianza kumfuatilia nyuma nyuma, Alivyomkaribia akainua bastora yake vizuri na kisha kumwelekezea. Simama hapo hapo na usigeuke nyuma. Alikuwa anazungumza pale Derrick Ngesa. Mzee huyu aliyekuwa mbele yake kumbe alikuwa ni baba yake Mzee Robert Ngesa. Mzee Robert kusikia hivyo sasa alitabasamu, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa hiyo sauti kwamba ilikuwa ni sauti ya mtoto wake wa kumzaa. Na hilo likamfanya ageuke nyuma, na huku alikuwa anatabasamu na mikono yake ilikuwa hewani. Derrick. Mzee Robert Ngesa alikuwa anaita vile, na huku alikuwa anamwangalia mtoto wake usoni. Ni tukio lililomfanya Derrick Ngesa babaike kidogo, lakini hakutaka kuonyesha hali hiyo waziwazi. Derrick mwanangu, unataka kuniambia kwamba eti unataka kumuua babako kabisa? Najua huwezi kabisa kufanya unyama kama huo mwanangu. Weka bastora chini. Alikuwa anazungumza pale mzee Robert Ngesa. Hisia zake Derrick Ngesa akiwa ameshika bastora zikamrudisha nyuma kwa kasi ya ajabu. Alikumbuka jinsi vile ambavyo alivyoishi na babake vizuri kabisa miaka hiyo, akipelekwa shule nzuri na babake. Moyo wake ukaanza kumuuma sana, kwa sababu kazi ambayo alikuwa nayo ilimfanya atake kumuua baba yake. Ghafla akaanza kuichukia kazi yake ambayo alikuwa anafanya Derrick. Bila kujua, akiwa katika mawazo hayo yote, mzee Robert Ngesa alikuwa taratibu anamsogelea kiutaalamu. Kumbuka nilivyokulea Derrick. Leo hii umesahau kabisa kwamba mimi ni mzazi wako kweli? Hata mama yako angekuwa hai nafikiri kwamba asingekubali kabisa. Huko alikuwa anakutazama Derrick. Anastaajabu sana kuona mtoto wake anataka kumuua baba yake. Mzee Robert Ngesa alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anasogea taratibu kama chui anayemnyemelea njiwa amrukie. Ngesa alikuwa hapo kimwili tu, lakini akili yake haikuwepo kabisa hapo. Alikuwa anawaza vitu vingi sana katika akili yake, jinsi vile ambavyo alivyoishi na babake mzazi Mzee Robert Ngesa. Lakini sasa alivyojikuta anakumbuka kifo cha mama yake, jinsi vile babake alivyomchoma moto ndani ya nyumba, hasira zikampanda, akanyanyua bastora kwa lengo la kumpiga babake risasi. Risasi ilichomoka ndani ya bastora, lakini shabaha haikuwa makini kabisa, kwani mkono wake Bwana Ngesa ulipigwa panchi na Mzee Robert Ngesa, na hapo hapo Ngesa akapigwa pigo moja la judo na babake, bastora ikadondoka chini. Akiwa katika maumivu makali alipigwa na kifuti cha mbavu. Ngesa alionekana kupagawa, akayumba kidogo. Alipoona ngumi ilikuwa inakuja akakinga mikono yake, lakini hakuweza kabisa kupigana nayo, kwa sababu mara baada ya ngumi ya mzee Ngesa kumfikia ikamfanya pepesuke na kuwa kama mlevi. Mzee Robert Ngesa hakumchelewesha kabisa wala kujali kama huyu alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Akamrukia na teke kali ambalo hili lilimfikia vizuri kabisa Ngesa kifuani na kumtupa chali chini. Maumivu aliyohisi Derrick Ngesa yalikuwa ni aina yake, sio mgongo, kichwa wala mkono. Alikuwa anahisi kama vile mwili mzima ulikuwa umepigwa ganzi. Derrick, leo sasa nitakuwa kama nilivyomuua mama yako. Kinyago nilichokichonga mwenyewe hakiwezi kabisa kunitisha hata siku moja. Mzee Robert Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa dharau kabisa na nyodo, na huku alikuwa na dhumuni la kumuua Ngesa, na hiyo ilimfanya ageuke nyuma na kutizama bastora kwa nia ya kuiokota ili kusudi ammalize Ngesa. Hakuwa na huruma hata kidogo mzee huyu. Moyo wake ulikuwa unajisikia kumuua mtoto wake Derrick. Derrick alikuwa chini tu anaugulia maumivu. Mpango wa baba yake alikuwa ameushtukia, kwa sababu alimuona alikuwa anatembea kuifuata bastora. Akamkamata baba yake mguu na kisha kumvuta. Mzee Robert Ngesa alivyotaka kumpiga tege alikuwa ameshachelewa, kwa sababu Derrick alijibiringisha kwa mtindo wa ninja na kisha kumchota baba yake mtama, mtama uliomfanya adondoke chini kama gunia la viazi. Hata hivyo mzee huyu alikuwa ni mwepesi kama karatasi. Alivyotua chini akajibetua na kisha kusimama wima, akarusha ngumi lakini ilipita hewani. Hapo sasa bwana Derrick hakufanya makosa, akamtishia kama vile alikuwa anamrushia ngumi ya kushoto, lakini alitupa ngumi ya kulia na kujizungusha teke la round kick, teke ambalo ilikuwa inaonyesha mzee huyu alikuwa ameliona vizuri, kwa sababu alilikwepa. Hata hivyo aliweza kulikwepa teke la kulia, la kushoto likamchapa vibaya mno kwenye kidevu na kumfanya mzee huyu abweke kama mbwa koko.
Derrick Ngesa hakujali tena kama alikuwa anapambana na babake mzazi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama akiendelea kumwendekeza babake huyu, basi yeye ndio atakuja kufa. Na ndio maana alikuwa anapigana kwa hasira na mara nyingi alikuwa anachanganya mapigo hatari ya combat. Akampiga baba yake ngumi kavu ya kooni iliyomfanya mzee huyu ashindwe kabisa kuhema vizuri. Ngesa akainama kidogo na kisha kumtanika ngumi tatu za mbavu ambazo hizo zilifanya mzee huyu ayumbe. Alivyoinuka akamkwida na kumpiga kichwa kimoja hodari cha pua ambacho kilifanya mzee Robert Ngesa amwage damu kama mchuzi. Ngesa hakuishia hapo. Akamvuta kwa nguvu na kisha kukamata mkono wake, akauweka begani na kisha kuuvunja kama mua. Akakumbuka msemo wa kwamba akuanzaye mmalize. Pale pale sasa Derrick Ngesa akajitupa chini kwa mtindo wa karate, akainuka na bastora na kumwonyeshea baba yake ambaye huyu alikuwa amekaa chini na damu zilikuwa zinamvuja puani na mdomoni pia. Risasi nne zilitoka kwenye bastora. Mbili zilikwenda kutoboa kifua chake mzee Robert Ngesa na mbili nyingine zilifumua kabisa kichwa chake na ubongo ulikuwa umemwagika chini kama uji wa muhogo. Kifua cha Ngesa kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini kwa hasira. Hakuamini kabisa kama alikuwa amemuua babake mzazi kwa risasi. Licha ya kwamba alikuwa anamchukia sana baba yake, lakini moyo wake ulikuwa unamuuma kiasi kwamba machozi yakaanza kumlenga. I'm so sorry, Dad. I'm so sorry. Ngesa alikuwa anazungumza vile maneno hayo na huku machozi alikuwa anamtoka. Bado bastora ilikuwa mikononi mwake, ilikuwa inatoa moshi kwa mbali. Akang'ata meno yake kwa hasira akiamini kabisa kwamba bado kazi ilikuwa ni ngumu mbele ya safari. Kusema ukweli kabisa, hayo yalikuwa ni maamuzi magumu sana ambayo Ngesa alikuwa ameyachukua. Hata yeye alikuwa anashindwa kabisa kuamini mara baada ya kumuua babake mzazi. Maiti yake ilikuwa chini, ubongo ulikuwa umefumuka kwa risasi na kifua kilikuwa na matundu ya risasi pia. Macho yake mzee Robert Ngesa yalikuwa yamemtoka, hana uhai. Na hilo likamfanya Derrick Ngesa aendelee kutazama mwili wa babake mzazi, na huku vitu vingi sana vikianza kumiminika kichwani mwake. Malezi ya baba yake akimpeleka shule, enzi za uhai wa mama yake walivyokuwa wanaishi pia, vyote vilianza kujenga taswira kichwani mwake na kumfanya ahisi huzuni sana katika moyo wake. Ghafla roho ya kujuta ikamwingia pale pale. Akaanza kujitathmini kwa kitendo cha mauaji ambayo alikuwa amefanya, kisa tu alikuwa anaitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ghafla akajikuta alikuwa anaichukia kabisa hata nchi yake na kumchukia kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin na serikali yake yote kwa ujumla. Miguu yake Bwana Ngesa ilikosa kabisa utulivu na kukosa nguvu kabisa. Alikuwa anajisikia vibaya na huzuni ilimjaa katika moyo wake. Machozi akaanza kumlenga machoni mwake akiamini kwamba babake mzazi mzee Robert Ngesa hakuwa amestahili kabisa kifo cha kinyama namna kama hiyo, na tena kifo cha aibu na fedheha. Na jambo ambalo lilikuwa linamuumiza zaidi Ngesa ni kwamba yeye ndio ambaye alikuwa amemuua babake mwenyewe. Akashindwa kabisa kujizuia. Chozi moja likaanza kutiririka mashavuni na huku alikuwa anatazama maiti ya babake mzazi. Usijali kabisa Ngesa, umefanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya taifa lako la Tanzania. Wakati Ngesa akiwa katika dimbwi zito la mawazo, hakujua kabisa kama maaskari walikuwa wamemzunguka mara baada ya kusikia milindimo ya risasi upande huu, na hilo likafanya hata wao wapigwa na butwaa kumwangalia Ngesa ili kusudi wajue angefanya kitu gani. Kufuatia hapo, Ngesa hakujibu kitu chochote zaidi ya kutupa bastora chini na kutembea mpaka ilipokuwa maiti ya baba yake. Akachuchuma na kisha kuifumba macho. Hapo hakuweza kuvumilia tena zaidi ya kulia kama mtoto mdogo. Naomba nisamehe sana baba. Najua wazi kabisa kwamba nimekukosea. Nisamehe baba. Lakini sasa ni kwa nini hata wewe ulikuwa unafanya kama hivi? Ngesa alikuwa analalamika na kulia machozi kwa sauti kama mtoto mdogo aliyeachwa na mama yake, na huku alikuwa ananung'unika na kumlaumu baba yake ni kwa nini alikuwa ameiasi nchi yake mwenyewe, na tena bila sababu za msingi. Askari bado walikuwa pembeni tu na wengine walikuwa wanamwonea huruma sana Ngesa. Ngesa, simu yako inaita. Ngesa alikuwa chini tu analia.
Alikuwa yuko na marehemu babake mzee Robert Ngesa. Mwanaume mmoja mrefu aliyefahamika kwa jina la Mr. Mbuya kutokea kwenye kitengo cha usalama wa taifa alikuwa ameshikilia simu yake mkononi na kumwambia kwamba ilikuwa inaita. Zungumza na Mheshimiwa Rais. Ngesa aliambiwa vile na kisha kuweka simu sikioni. Derek. Mheshimiwa Rais alikuwa anaita vile kutoka upande wa pili wa simu. Naam Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa pole sana kwa kila kitu. Na najua ni kitu gani ambacho umefanya Derek. Na ninaelewa pia jinsi gani vile ambavyo najisikia sasa hivi. Lakini kitu cha kuamini ni kwamba umefanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya taifa lako. Wewe ni mzalendo wa kweli kabisa. Vizazi na vizazi vitakukumbuka. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Wakati Mheshimiwa Rais anazungumza maneno hayo, yeye Ngesa alikuwa anabubujikwa na machozi tu muda wote. Ukomando wote ambao alikuwa nao ulikuwa umemwishia, na mara kwa mara alikuwa anaitizama maiti ya babake mzee Robert Ngesa vile ambavyo ilikuwa imelala pembeni yake, na hiyo ilimfanya mpaka adondoshe simu chini na kumwacha Mheshimiwa Rais kwenye laini. Alichofanya Mr. Mboya ilikuwa ni kuchukua simu na kuanza kuzungumza na Mheshimiwa Rais Benjamin. Mara baada ya hapo gari la wagonjwa lilifika na mwili wa mzee Robert Ngesa ukaanza kupigwa picha, na hiyo ilimfanya Ngesa asimame mara baada mwili wa babake kubebwa na kupakiwa kwenye machela. Ni kweli kabisa alikuwa anahisi maumivu makali mno katika moyo wake. Lakini sasa katika upande wake mwingine alikuwa anajipongeza kwa hatua ngumu ambayo alikuwa amefanya. Hata hivyo, kwa jambo ambalo alikuwa amelifanya Bwana Ngesa hakutaka tena kuendelea kufanya kazi na serikali. Na ndio maana alisimama wima na kisha kumtizama mmoja kati ya watu wa usalama wa taifa bila kuzungumza kitu chochote, akampangua ili kusudi apate njia na akapita katikati yao. Kusema kweli kabisa, akili yake Bwana Ngesa ilikuwa inashindwa kufanya kazi kwa muda huo. Hakuwa anajua kabisa hata anafanya kitu gani. Ingawa alikuwa anasikia sauti nyuma yake zikimuita, lakini hakugeuka. Alikuwa anazidi kusonga mbele tu akiwa anapiga hatua za haraka haraka. Ngesa, Mbuya, achana kabisa na maisha yangu. Ngesa aligeuka na kisha kuzungumza maneno hayo kwa ukali wa hali ya juu kabisa. Jambo hilo likamfanya Bwana Mbuya akae kimya na kumwacha Bwana Ngesa akiwa anatokomea mbele kwenye giza. Akamshuhudia alikuwa anaruka ukuta mfupi na kisha kuingia kwenye gari moja na kisha kulitoa kwa kasi ya ajabu. Ngesa hakuwa anataka tena kuendelea kufanya kazi na serikali. Alikuwa amesusa kabisa na alikuwa anaamini kabisa tangu ameanza kufanya kazi serikalini ilikuwa ni matatizo, na yeye ana matatizo tu kila siku, na hilo hakunufaika nalo chochote kile. Fikra zake zilimtuma kwamba huenda angekuwa raia wa kawaida, basi kwa muda huo angekuwa na familia yake na watoto wanafurahia tu maisha. Aliumia zaidi kuona kwamba mpaka umri ambao alikuwa nao hakuwa na mtoto hata wa kusikiziwa tu. Ghafla akaanza kuichukia serikali kwa sababu ilikuwa imempotezea muda wake mwingi sana. Akiwa ndani ya gari alishika kioo cha katikati na kisha kutizama ili kusudi kujua kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma. Alipojiridhisha kwamba hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, akapiga jicho kwenye kioo cha ubavuni maarufu kama Saidi Mira. Alipoona kwamba nako hali ilikuwa ni shwari, akashusha pumzi ndefu na kuzidi kusonga mbele zaidi. Alikuwa anaamini kwamba kama angeingia mjini usiku ingekuwa ni rahisi sana kugundulika na kuonekana. Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kukunja kushoto na kuelekea Kiembe Mbuzi, ambapo huko alivuka reli na kupunguza mwendo. Mara baada ya kuona bango kubwa ambalo lilikuwa limeandikwa Erado Hotel, akaliingiza gari ndani yake na kisha kuliweka kando. Hapo akajisachi mfukoni na kuona alikuwa amebakiwa na shilingi 200,000 tu. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa pesa hiyo ambayo alikuwa nayo angeweza kulala na kula chakula cha usiku. Alichokifanya ilikuwa ni kushuka na kutembea mpaka mapokezi. Vyumba vipo? Ngesa alikuwa anamuuliza pale mwanamke ambaye alikuwa amemuona pale mapokezi, ambaye alikuwa anaonekana kuduaa. Alikuwa anamtazama Ngesa kuanzia juu mpaka chini kabisa, jinsi vile ambavyo alikuwa mchafu. Ah, ngoja kwanza kaka. Mwanamke huyo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaingia kwenye kompyuta na kuanza kubonyeza keyboard. Ndio kaka, kimebaki chumba kimoja tu cha shilingi 70,000. Nashukuru, nakiomba.
Ngesa alikuwa anazungumza vile, kisha aliingiza mkono mfukoni na kuhesabia kiasi cha pesa, na kisha alipoona ilikuwa imefika shilingi 70,000 akamkabidhi mwanamke huyo. Na ninaweza kupata nguo nyingine mpya tafadhali? Ndiyo, mashati hapo kaka. Nitafutie mawili pamoja na jinsi moja. Alikuwa anazungumza pale Ngesa akiacha maagizo, na huku alikuwa anapewa daftari aandike majina yake. Hata hivyo hakutaka kabisa kuandika majina yake kamili kwa hofu ya kushtukiwa kiurahisi. Pandisha juu kabisa mpaka ghorofa ya 3. Nashukuru. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na mpaka muda huo alikuwa anaamini kabisa kwamba hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Alipoingia ndani ya lifti akashusha pumzi ndefu. Ilivyofunguka alianza kazi ya kuangalia milango mpaka chumba nambari 312. Mara baada ya kukiona aliweka kadi kwenye mlango na kisha kusukuma mlango ndani. Ilikuwa ni hoteli nzuri sana iliyokuwa na hadhi ya kutoa stress ya maisha ya Mtanzania. Kitanda kikubwa cha 6 kwa 6 kilikuwepo, lakini pia kulikuwa na sofa kubwa na pembeni kulikuwa na friji dogo. Juu ya meza pia kulikuwa na simu ya mezani. Hiyo ilimfanya asogee na kisha kubonyeza namba ambazo zilikuwa mezani, ambazo hizo zilikuwa zimeandikwa jikoni. Niletee kuku wa kuchoma pamoja na ugali. Weka pilipili nyingi pia. Niletee na grant kubwa, bila kusahau maji ya baridi. Alipomaliza kutoa maagizo kama hayo, Bwana Ngesa aliweka mkonga chini na kisha kuvua nguo zake zote, akanyosha mpaka bafuni, na huko alipata wasaa mzuri kabisa wa kuoga na kunyoa ndevu zake ambazo zilikuwa zimeota ovyo ovyo. Alipomaliza Bwana Ngesa akavaa taulo na kisha kurejea mpaka kitandani. Akajitupa pale kitandani na kisha kuwasha TV. Habari ambayo alikuwa anaiona kwenye TV ilimsisimua mno. Aliona maiti ya babake mzee Robert Ngesa pamoja na askari ambao walikuwa uwanja wa ndege pia. SKTV tuko live hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mahali ulipotokea ugaidi. Lakini jeshi la Tanzania linaendelea kutuliza amani. Kama mnavyoona, hili ni eneo ambalo lilitokea shambulio la ghafla na kupelekea jambazi mmoja kuuawa. Mtangazaji maarufu wa televisheni hii ambaye huyu alikuwa amejitambulisha kwa jina la Caroline Ambrose alikuwa makini na kipaza sauti chake alikuwa anaripoti habari hiyo moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege, kitu ambacho kinamfanya Ngesa awe makini kufuatilia kila hatua. Kilichomtoa katika dimbwi la ubize ilikuwa ni mlango wake ulipogongwa. Nani? Ni mhudumu. Alikuwa anajibu vile huyo mtu ambaye alikuwa pale mlangoni anagonga. Ngesa aliweka taulo lake vizuri kiunoni na kisha kutembea mpaka mlangoni ambapo alipokea tray la chakula na kuliweka mezani kwake. Samahani kaka, eti uliagiza mashati mangapi? Mawili. Saizi gani? Lolote litakalonifaa. Alikuwa anajibu vile tu kibabe Bwana Ngesa. Mlango ulivyofungwa ndani ya dakika moja Ngesa alipewa mashati mapya pamoja na jinsi. Hakutaka hata kujaribisha. Alichofanya ilikuwa ni kulipa kwanza na kisha kukisogelea chakula. Akala chakula kwa kasi, akashushia na maji na kumimina pombe kali kwenye glasi, na huku alikuwa anaendelea kutafakari vitu vingi sana ambavyo hivi vilikuwa vinaendelea tu katika maisha yake. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nimemfuatilia vizuri kabisa. Nimegundua kwamba ameingia Elado Hoteli. Una uhakika kweli ameingia hapo? Ndio, nina uhakika. Basi fanya kama ambavyo nimekuambia. Hakuna shaka kabisa mkuu. Lakini jambo jingine, kuweni makini sana, kwa sababu ni mtu hatari sana mwenye mafunzo ya kijasusi. Hatuwezi kabisa kufanya makosa hata kidogo mkuu. Basi sawa, tukutane Block 41. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kwa njia ya meseji. Ndani ya gari aina ya Vigo nje ya hoteli ya Erado ambayo alikuwa ameingia Derrick Ngesa lisali moja tu lililopita, walikuwa wamekaa wanaume watano waliojazia miili yao mithili ya wacheza mieleka. Kila mtu alikuwa ameshika bastola yake vizuri kabisa iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti. Zoezi hilo lilikuwa ni lazima tu likamilike muda ule ule, kwa sababu tangu Ngesa alivyotoka kule uwanja wa ndege walikuwa wanamfuatilia kwa makini kabisa. Walikuwa wanajua kabisa ni jinsi gani Ngesa alikuwa ni mtu hatari na mwenye machale.
Kwa hivyo hata fuatilia yao ilikuwa inahitaji umakini wa hali ya juu kabisa. Na jinsi vile ambavyo walikuwa wamefanya ilikuwa ni vigumu sana kwa Derrick Ngesa kuwagundua. Na hilo waliamini kabisa kwa 100% kwamba Ngesa hajawagundua. Oya nyoka. Jamaa mmoja alikuwa anamuita pale mwenzake na kugeuka nyuma. Niambie. Sasa wewe zunguka nyuma ya hoteli. Wambo pita katika upande wa kule. Dusko pamoja na wenzako kaeni humo ndani ya gari. Hakikisheni Ngesa hatoki kabisa katika hoteli hii. Atatokea wapi utadhani bwana? Yaani hapa atakamatwa kama kuku bandani. Dusko alikuwa anazungumza vile kwa majigambo na huku alikuwa anakoki bastora yake na kutabasamu. Shati jeupe ambalo alikuwa amevaa Bwana Damson na kuchomekea vizuri vilimfanya aonekane kwamba alikuwa ni mteja na alikuwa anahitaji chumba. Bastora ikiwa ndani ya begi ambalo alikuwa amebeba kama geresha lilimfanya mhudumu wa mapokezi ampokee kwa tabasamu la kibiashara. Vyumba hamna kaka, vimeshaisha tayari. Kwa sasa dada, siwezi kupata hata chumba kimoja, sio? Kusema kweli kabisa vyumba vimeisha. Pole sana kwa usumbufu. Alikuwa anajibu vile huyu dada wa mapokezi. Mara baada ya jibu hilo, mwanamke huyu akaendelea tu kuangalia kompyuta yake. Na aliponyanyua uso wake juu akahisi kwamba mkojo ulikuwa unataka kumtoka, kwa sababu alikutana na mdomo wa bastora iliyokuwa na uchu wa kuua na ilikuwa inamtazama. Mapigo yake ya mbio yakaanza kwenda moyo pale pale. Ngesa ameingia chumba gani? Swali hilo likamfanya dada wa mapokezi apagawe na kubabaika. Ngesa yupi kakaangu? Nipe daftari la wageni. Kwa uoga mwanamke huyu akatoa daftari hilo la wageni na kisha kumfanya jambazi aliyeshikilia bastora aanze kupekua kwa fujo na kuangalia majina. Na jina la mwisho kabisa lilisomeka Benson Mafue. Na huyu ni nani? Kusema ukweli kabisa mimi simjui kaka yangu. Tizama hii picha hapa. Ndio huyu, si ndio? Jamaa huyu ambaye alikuwa anaonekana hatari kwa uhai wa binadamu alikuwa ametoa picha ya Derrick Ngesa na kisha kumwonyesha huyo mwanamke wa mapokezi. Angalia haraka malaya wewe, sijaja kucheza mdako hapa. Jamaa huyo alikuwa anafoka vile na kumfanya mwanamke huyo wa mapokezi awe makini kuangalia picha ya Ngesa. Hapo sasa alitingisha kichwa kuashiria kwamba ndiye mwenyewe huyo Benson Mafue. Yupo chumba namba ngapi? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali. Hisia za kwamba muda ulikuwa unakwenda na sio ajabu kwamba angekutwa katika eneo hilo ulimfanya Bwana Damson amvute mwanamke huyo na kisha kumsogeza karibu. Na kama ukileta ujinga basi nitakuwa. Usijaribu kabisa kunipotezea muda wangu hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Damson. Hatua za mtu kutokeza zilimfanya Damson achukue tahadhari. Alipomwona mhudumu mwingine alikuwa anatokeza kwenye ngazi, akampa ishara ya kumtaarifu asipige kelele. Lakini mwanamke huyu alikaidi na kisha kutaka kukimbia. Hata hivyo hakufika mbali kabisa. Risasi mbili za mgongo zilizotokea katika upande wa pili wa tumboni zilimrusha mbali na kumtuliza chini, akabaki tu akiwa na hema na kukoroma. Bwana Ngesa alikuwa anazidi kufuatiliwa na watu wabaya. Wakati bado tukiwa hatujui Brigedia Karanja mara baada ya kushuka kwenye ndege alitorokea wapi. Sehemu ijayo tutaanzia hapa hapa Elado Hotel ili kusudi kujua kama Ngesa atasalimika ama atakamatwa na hawa watu wabaya ambao walikuwa wanazidi kumfuatilia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na hii ni Davina msimu wa 3.